ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا ومولانا محمد رسول الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. Namwomba Allah kama alivyotukusanya katika nyumba yake atukusanye chini ya bendera ya la ilaha illa Allah, chini ya uongozi wake Bwana Mtume Muhammad kesho huko. Atukubalie saumu zetu, atusamehe makosa yetu, atughufirie dhambi zetu, atukidhie haja zetu. Kwa siku ya leo aliyeamka mgonjwa, Mwenyezi Mungu amuafu, ampe siha na afya, na aliyeshinda mgonjwa, Mwenyezi Mungu amjalie shifa ajili ya maradhi yake. Mwenye shida na tabu, Mwenyezi Mungu amuondolee shida na tabu zake. Mwenye dhiki na matatizo na majekejeke, Mwenyezi Mungu amfariji matatizo na dhiki na majekejeke yake. Aliyekuwa hajapata mtoto, Mwenyezi Mungu amjalie watoto wa kheri. Aliyekuwa hajapata mke, Mwenyezi Mungu ampe mke bora. Katika wanawake aliokuwa hajapata mume, Mwenyezi Mungu amjalie apate mume wa kheri. Katika vijana wetu aliokuwa hajapata kazi, Mwenyezi Mungu ampe kazi itakayokuwa na mshahara mzuri, apate kutoa sadaka kwa wingi. Na katika wazee aliostaafu, Mwenyezi Mungu amjalie awe na akili timamu za kutumia hela zake za taqaud katika kheri, aende Maka, hiji, arudi. Na katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na madeni, Mwenyezi Mungu awalipie madeni yao, na walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, hususan wale tuliokuwa nao katika mishwar ya darsa zetu hizi ambazo takriban rubu qarnin min az-zaman. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bilma'i wathalji walbaradi ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم افتح أبواب السماء لأرواحهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. Katika darsa zetu zilizopita tulizungumza sana katika hadithi mbili zilizozaa maudhui tofauti. Hadithi ya kwanza, ma min dhanbin ajdaru min an yuajjila Allahu uqubatahu li sahibihi fi dunya ma'a ma yuddakharu lahu fil akhirah ila akhir alhadith. Na baadaye tukaja tukaizungumza inna Jibrila ruha alqudus nafatha fi ru'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Tukamalizia kwa kueleza baadhi ya habari za Saad ibn Abi Waqas pamoja na al-Imam al-Juwaini na baba yake. Tukataja historia fupi ya al-Imam al-Juwaini, sema babake alikufa mwaka wa 438. Al-Imam al-Juwaini yeye hasa ni katika wale waliozaliwa katika mwaka wa 419. Katika baadhi ya tarjama amezaliwa katika mwaka wa 417 Hijria. Tukazungumza kwa kirefu takhtit ya watu ambao wanatafuta kilichokuwa bora katika maisha. Nadhani tumejifunza mengi katika hiyo. Leo nina hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui yake hadithi hizi inatuhusu sote Waislamu, almu'minuna walmu'minat walmuslimuna walmuslimat, lakini kuna ile specific ya watu maalum katika maudhui, na hawa ningependa wanifungulie masikio yao ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Watu special ambao mada hii nataka waisikilize kwa masikio yao ya nyoyo. Moyoni kuna masikio, kama yatakuwa yamefumba yamefungwa masikio hayo, basi haya hayana faida yoyote. Ndio Allah akasema, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Hizi nyoyo ndo zina tadabbur, na ukitia kufuli masikio ya humu, basi utaona kalamullah kaannahu yushakshiqu fi udhunaika, kama vile ndege tu, huoni maana yoyote, kwa sababu huku umetia kufuli. Ndio mshairi alikuwa akisema, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samami. Kwa hiyo tusikilize hadithi mbili hizi, sote zinatuhusu, lakini hasa kwa ashabul amwal, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kupata kipato, kupata mali, na mali huwa haiagani na wewe. Kwa hiyo ndio maana nikasema sote inatuhusu, kwa sababu mshairi anasema la yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu, fukara hajui utajiri wake ni lini, wala tajiri hajui atafilisika lini. Yote hii iko katika aya hii, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Iko chini ya mashia aliyesema maneno haya. Utajiri, ufukara, kunyanyuliwa, kudondoshwa, kupewa, kunyimwa, zote biyadillah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndo mtenza nguvu, atakalo ndilo huwa.
Kitaka usitaki. Ndo Allah katika aya nyingine katika Suratul Baqara anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ni sura gani? Suratul Baqara. Mbele yake kuna aya kubwa ile refu ya deni, Suratu Ali Imran au Suratul Baqara? Baqara. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Nasema iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah. Unajua imetumika hapa ndani balagha ya hali ya juu. Hakusema wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah. Angesema iogopeni siku mtakayorudi, kungekuwa kuna khiari, anayetaka atarudi, asiyetaka sema bado mimi sitaki kwenda. Ingekuwa kuna khiari, ukipenda bwana, uko tayari kuondoka kwenda akhera? Mimi bado kidogo, niache kidogo, kuna mambo bado sijayamaliza. Lakini aliposema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, dalla ala anna hunaka quwwa la tuqhar. Maana yake kuna nguvu nyingine ambayo ukipenda usipende, ukitaka usitake, umemaliza hujamaliza, uko tayari hujawa tayari, unapelekwa, ukitaka usitake. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tena sio kurudishwa tu, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha italipwa kila nafsi ilichokichuma, na hakuna dhulma huko, hakuna dhulma, hakuna rushwa, hakuna fasad. Nini utakachokiambulia? Sikilize maambulizi ya kila mmoja. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hiyo yote yanayoyasema yanaandikwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, yote ninayoyafanya, ninayoyatamka, ninayoyasema yanadhibitiwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila kitu, kila kitu, kuanzia matendo mpaka harakati na sakanat zina record maalum. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kisha watasimamishwa. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Allahumma la taj'alna minhum ya Rab. Hizi zote ni hasila ma naf'aluhu wa ma naktasibuhu wa ma nadakhiruhu liyaumi al-akhirah, zote.
Hata hichi kikao hiki tutakuja kukikumbuka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yadhkuruna Allah yatluna kitab Allah yatadarasunahu fima bainahum ila akhir alhadith. Tutakwenda kukikumbuka hiki siku ya Kiyama, kwa sababu ndani yake kuna wanaojua kwamba kikao hiki kipo na wengine hawajui, wanasikia sauti tu, ya Uthman Maalim mmoja, nikamsikiliza wakati malaika wanapeleka takrir ya kikao hiki, wanaeleza wasfu wake. Mwenyezi Mungu anasema nimewasamehe wote waliokuwa katika kikao hicho. Malaika anaambia ya Rabbi, kulikuwa na mtu mmoja anapita njia tu, yeye kaona watu wamekaa na yeye kakaa pamoja naye, na yeye ni aswi, ni mtu mmoja ambaye ala sio mutadayin. Allah anaambia hata na yeye nimemsamehe. Limadha? Asema hum qaumun la yashqa jalisuhum, kwa sababu hawa waliokaa nao ni watu ambao atakayekuwa pamoja nao hawi muovu, watamwambukiza uzuri, na yeye pia amebenefit, ameingia katika kusamehewa makosa. Hivi vikao vya kheri. Ya Rab, tubarikie katika vikao hivi, yale tunayoyasema yawe yanatufaa sisi kwanza kabla ya kuwafaa wenzetu, kwa sababu mzungumzaji huwa ni kama dobi, ukimpelekea nguo zake huwa lengo lake akufurahishe wewe kwa nguo kuwa safi, lakini akitahamaka mikono yake yeye ndio inakuwa safi kuliko nguo zako. Basi Mwenyezi Mungu ajalie hizi zinifae mimi. Hii maiki yake imeniharibia, nilikuwa nimependeza kidogo. Naam. Allahumma salli. Imenivua kifungu. Msalieni Mtume. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Naam. Sasa leo tuna hadithi mbili. Moja imesimuliwa na Imam Muslim, nyingine al-Bukhari wa Muslim, zote ni sahihi. Hadithi ya kwanza an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud ndio mwenye kuisimulia. Abdullah ibn Mas'ud, tarjama yake mara nyingi nimewaambia, ni mtu mmoja katika watu wafupi zaidi katika masahaba wa Bwana Mtume. Ilikuwa urefu wake akikaa chini, akisimama, akikaa chini mtu wa kawaida yeye ndo amesimama kimo chake Abdullah ibn Mas'ud, yani mtu wa kawaida akikaa yeye ndo amesimama. Kwa hiyo alikuwa ni katika watu wafupi sana, lakini alitaka kuja kutupa message Allah kwamba true size of human being haipimwi kwa urefu wala ufupi wala unene wala wembamba. Pamoja na ufupi wake alikuwa akiwaambia jamani, ma min ayatin nazalat fi kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fima nazalat wa ala ma tatahaddath. Mimi aya zote hizo katika Qur'an hakuna hata moja iliyoshuka isipokuwa najua imeshuka usiku au mchana, wapi imeshuka, amakiyatun am madaniya, asbab nuzul zake nazijua, malengo yake na inayozungumza nini najua, na tafsiri zake. Kisha anasema na lau kama ningejua kwamba yupo mtu katika dunia ya leo anajua msichokijua katika kitabu cha Allah, basi ningekwenda kusoma kwake, kwamba wakati huo hakuna alikuwa anajua zaidi yake, na hajmu yake ni hiyo. Usipime watu kwa rangi zao wala vyeo vyao wala lugha zao wanazoongea wala sehemu jihawia. Huyu kwa sababu anatoka wapi, sijui atakuwa mshamba, atakuwa hafai. Huyu kwa sababu anatoka Ulaya na Marekani, huyu atakuwa gentleman. Huyu kwa sababu rangi yake, huyu kwa sababu cheo chake, huyu mshahara wake, huyu kazi yake, huyu urefu wake, huyu ufupi wake, huyu unene wake, huyu wembamba. Abadan. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Abdullah ibn Mas'ud anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Suali, Mtume anauliza swali, ni nani kati yenu nyinyi anapenda sana Mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali yake. Qalu ya Rasul Allah, ma minna illa wa maluhu ahabbu ilayhi. Jibu lao, ya Rasul Allah, hakuna yoyote katika sisi, kila mmoja anapenda mali yake kuliko mali ya mrithi wake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, fa inna malahu ma qaddam wa mala warithihi ma akhar. Basi nitakuambieni, mali yake mtu ni ile aliyoitanguliza na mali ya warithi wake ni lile aliloichelewesha. Angalia bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani kati yenu anapenda sana mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali ya kwake? Hakuna ya Rasulullah. Kulluna nuhibbu amwalana ma minna illa wa maluhu ahabbu ilayhi. Hata sisi hapa sote tunapenda chetu, sio unalala unakaa sio mimi napenda kweli duka la yule nalipenda kweli, na sio lako, unalipendea nini? Mali ya yule naipenda kweli kweli. Yaani wewe unakaa nyumbani lakini unapiga mahesabu vipi mali ya mtu unavyoipenda uichunge na namna ya kuiweka, wakati sio yako, ya warithi wako. Utapenda mali yako kwanza. Mtume akasema na famaluhu ma qaddama. Sasa mali yako ni ile uliyoitanguliza. Kuitanguliza maana ya kuitoa katika miradi mbalimbali ya kheri huko na kwenda kukusubiri. Na mali ya warithi ni ile ambayo Standard Chartered Bank ipo, umeiweka, ukafungua akaunti nyingine PBZ ipo, Barclays ipo, CRDB ipo, NMB sijui ipo, sijui banki gani ipo, Zadi benki kila pale umefungua akaunti umeweka, sema hizi bwana zitanifaa siku za mbeleni. Sio mbaya, lakini kile ambacho chako unatakiwa ukipende zaidi. Sasa na chako, Mtume anasema ni kile ambacho tayari umeshatanguliza. Yule aliojenga huu msikiti mmoja katika misikiti mikubwa Unguja, na mmoja katika ndugu zake ameshafariki, ameshaenda mbele ya haki. Taban ameacha mali, lakini hii ndo yake, hii ndo aloitanguliza. Na mzee Zakaria yuko hai, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye siha na afya. Hii ndio yake, hii hapa ndo yake. Hiki ndicho alichotanguliza. Sasa kinakwenda kumfaa kile ambacho bado kiko bank, kile ambacho bado kiko kwenye briefcase, kiko ndani ya masanduku, kiko katika chini ya kitanda, kiko sijui wapi, kile sio chake, kile cha warithi. Na wewe na mimi hivyo hivyo, kile ambacho tumekwisha kukitanguliza kuanzia Ramadhani ya mpaka leo ya saba, tunafutarisha watu kama tunavyofutarishwa hapa. Hapa kuna biriani sio ya mchezo na pilau, na leo pia ipo inshallah baada ya darsa. Wengine wanaomba mtafutari hapa hapa, msiwe na wasiwasi. Hiki anachotanguliza ndo chake, kile ambacho anakiweka mfukoni bado sio chake. Yani maadamu hakijatumika kinahesabika hicho, anytime unakiacha wanarithi watu, na warithi wengine wanaona kama unachelewa hivi, wanakutizama, takufa lini? Lini basi ataondoka? Maanake sisi ngao yetu ya kufaidika ni huyu mzee kufa tu. Na ndio maana kama hawana imani, mara nyingine wanatafuta nyundo, wanakupiga, wanasema baba kaanguka, kumbe wamekumaliza ili wapate kurithi. Famalu warithihi ma akhar, famalu warithihi, mali ya warithi wake ni ile ambayo kaiweka. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, alafu tutarudi tutazichanganyua kidogo tupate kufahamu vizuri. Hadithi ya pili, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu Hadithi ya Imam Muslim, ile ya kwanza al-Bukhari, hii ya Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu al-abdu mali mali, mwanadamu anasema mali zangu, mali zangu. Yani ananadi kila wakati, this is my money, this is my account, hii ni pesa yangu, this is my apartment, ni hizi ni, yani anajifakhirisha na chake, mali mali. Mtume anasema wama lahu min malihi illa thalath, na mali yake yote hana kitu isipokuwa mambo matatu au vitu vitatu. Mtume anakuhadidia chako ni kipi, sio unapita unajitapa tu kila pale, hizi zangu, hizi zangu, kile changu, kile changu, yale majumba yangu. La, Mtume anakuambia mambo matatu, vitu vitatu ndio cha kwako. Ma akala fa afna, cha kwanza ulichokula ukakimaliza. Sikiliza chako vizuri sana, ujue chako ni kipi.